Yako tena, fungua sauti yako tena, jitakase, omba kibali, omba upendeleo, omba upenyo, omba mbingu ziwe upande wako tena katika zamu hii. Mwambie Bwana, yasikie maombi yangu na dua yangu ninayokutolea, wala sikutolei kwa sababu ya haki yangu, ila kwa sababu ya haki iliyo ndani ya jina, iliyo ndani ya damu ya Yesu. Hebu fungua sauti yako, nenda kwa Bwana. Fungua sauti yako, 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 fungua sauti yako. Atakapoyaelekea maombi yake aliyemkiwa, asiyadharau maombi yao. Ndipo atakapowafungua walioandikiwa kufa, ndipo atakapowafungua walioandikiwa kufa. Atakapoyaelekea maombi yao, atakapoyaelekea maombi yake. Hebu fungua sauti yako, mwambie Bwana, elekea maombi yangu, elekea dua zangu, elekea sala yangu, ipae kama harufu ya manukato kwenye kiti chako cha enzi, ipae kama uvumba kwenye madhabahu yako, ipae kama harufu ya manukato kwenye madhabahu yako. Ipokee sala yangu, ipokee dua yangu, yapokee maombi yangu. Usikie wewe uliyesikia kulalamika na kulia kwa Waisraeli, ukawapelekea msaada, na usikie malalamiko yangu, usikie kulia kwangu, uyaone machozi yangu na dua yangu, e Bwana, katika zamu hii tena, na unijilie kama mvua ya vuli, na unijilie kulingana na uhitaji nilionao. Mbingu zisinyamaze, mbingu zisinyamaze, maana imeandikwa kwenye Zaburi ya 12 mstari wa 5 ya kwamba Bwana hutawahurumia walio wanyonge, hutawahurumia walio wanyonge. Kiti chako cha enzi hakitakalika, hakitakalika mpaka umemweka salama yule wanayemwonea. Bwana, huyasikie maombi, huisikie dua, huisikie sala, usikie uhitaji wetu, na ufungue macho na ufungue masikio, uyasikie maombi tunayokuomba. Usinyamaze tunapokuita, usiwe mbali tunapotafuta uso wako. Na Bwana, katika zamu hii tena ujitukuze, na ikiwapo heshima, na ikiwapo tukuzo, na zikiwapo adhama, na zirudi kwenye kiti chako cha enzi katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri kama unaweza. Haleluya. Zuio kwenye lango la uzao lililosimama kama ngome. Zuio kwenye lango la uzao lililosimama kama ngome. Lakini tunazungumza kipengele kidogo kinachosema wakuu walionyang'anywa matokeo na kuachiwa juhudi. Ndicho tunachozungumza kipengele kile kidogo. Sijajua kama Mungu atatupa nafasi ya kuzungumza juu ya zuio kwa undani wake, lakini kipengele kilichokuwa kinapiga kelele moyoni ni hichi cha wakuu walionyang'anywa matokeo na kuachiwa juhudi. Na jana tumekuwekea msingi wa mambo manne na mtazamo unaotakiwa kuwa nao juu ya maisha. Tumekuwekea msingi wa mambo manne na mtazamo unaopaswa kuwa nao kwa ajili ya maisha. Nimegawanya siku nilizonazo kwenye siku tatu za maombi. Nimegawanya siku nilizonazo kwenye siku tatu za maombi. Nimeyaita maombi ya Esther na Mordekai, maombi ya Esther na Mordekai. Kwenye zamu yangu Jumatano tutakuwa na maombi, manake tutatumia muda mwingi kuomba kuliko mafundisho, Ijumaa na Jumamosi. Kwa hiyo hizo siku tatu ziekee alama kwenye ufahamu wako kwamba ni siku za maombi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni yale maombi ya kung'ang'ania kwamba sitaki kutoka jinsi nilivyoingia. Siku ya kwanza ya Jumatano ni ya kujiombea wewe mwenyewe. Kuna kitu kigumu sana ambacho Mungu alikuwa ananifundisha, kigumu kidogo. Watu wengi wanaobeba muda wa kwao au wanaombea lango la kwao au waliobeba lango la kwao.
Huwa wanajisahau wao wenyewe, hawana muda wa kujiombea wala kumtafuta Mungu kwa ajili yao. Kwa hiyo wengi huwa wanakufa kabla walichobeba hakijakamilika au hakijatokea. Ukisoma hadithi ya Habili unaweza ukaelewa kwamba Habili alikuwa amebeba familia ya Adam. Baada ya Adam na Eva kukosea, aliibeba kwenye mikono yake kwa maombi yake na sadaka zake. Lakini kwa sababu muda mwingi hakuwa na muda wa kujiombea, maandiko yanasema akafa. Na unaweza ukaendelea ukaona kitu cha ajabu kwenye ule Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 25 na 26. Mwanzo mlango wa 4 25 na 26. Maandiko yanasema Adamu akamjua mke wake tena, akazaa mwana, akamwita jina lake Seti, akisema Mungu amenipa uzao mwingine mahali pa Habili. Ile sentensi mahali pa Habili, maanake amekuja kufanya kile kile ambacho Habili alikuwa anafanya. Amekuja kulipa gharama ile ile ambayo Habili alikuwa analipa. Kwa Adamu alipokuwa anamtizama Seti, alikuwa anaona roho ya Habili juu yake. Na maandiko anasema Seti naye akazaa mwana, akamwita jina lake Henoshi. Hapo ndipo watu walipoanza tena kuliitia jina la Bwana. Hapo ndipo watu walipoanza tena. Kwa hiyo kifo cha Habili kilizima ulimwengu wa roho wa ile familia. Naomba unipungie mkono kama umenisikia. Kwa hiyo kuna mtu shetani anajua akimnyamazisha kwenye hilo lango, amenyamazisha utukufu wa Mungu kwenye hiyo familia. Sijajua kama umenisikia nilichosema. Kuna mtu shetani anajua akimnyamazisha, amenyamazisha utukufu wa Mungu kwenye hiyo familia. Kanuni ya Mungu, anafanya kazi na mtu, hafanyi kazi na watu. Naomba unipungie mkono kama umenisikia. Kanuni ya Mungu, anafanya kazi na mtu. Nikatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Mtu, nikatafuta mtu, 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 mtu. Kwa hiyo shetani ananyamazishaga mtu. Kwa hiyo ni muhimu kujiombea wewe. Kama umebeba mzigo wa kwenu, ni muhimu kujiombea sana uishi. Kuna mtu amenisikia nilichosema? Kuna mtu amenisikia nilichosema? Ni muhimu. Ombea kazi zako, ombea ndoa kama unayo, ombea biashara, ombea kila kitu kiishi, kwa sababu adui anajua akikuataki wewe amenyamazisha kila kitu. Tajaribu kuzungumza. Kwa hiyo angalau Jumatano tutakuwa na muda wa kujiombea. Watumishi wa Mungu, nimesoma kanuni ya ajabu kwenye Biblia, kwenye Walawi. Maandiko anasema eti kuhani aliyetakiwa kuomba kwa ajili ya watu alitakiwa atoe sadaka ya ng'ombe kwa ajili yake. Alafu akitoa sadaka ya ng'ombe, akimaliza atoe sadaka ya mbuzi kwa ajili ya watu. Kama nimeeleweka? Nilisoma mara tano tano, nikajiuliza watu ni wengi, kwa nini Mungu anadimandi sadaka ya ng'ombe kwa ajili ya kuhani na sadaka ya mbuzi kwa ajili ya watu? Kwa sababu nilitegemea atake sadaka ya mbuzi kwa ajili ya kuhani na sadaka ya ng'ombe kwa ajili ya watu. Mungu akaniambia, dogo, sikiliza, gharama ya kusimama kwenye lango ni kubwa kuliko ya kuwaombea unaowaombea. Na ndio maana waombaji wengi waliobeba familia zao, vita yao sio nyepesi. Hello? Kuna mtu amenisikia? Kwa Jumatano tutakuwa na hiyo awamu ya kwanza ya maombi ya kwako wewe. Lazima wewe utoke kwanza. Tazame jirani yako, mwambie Musa aliyoko Misri hawezi kuwatoa wana wa Israeli Misri. Mwambie tu kwa upendo. Mwalimu anasema Musa aliyoko Misri hawezi kuwatoa wana wa Israeli Misri, hawezi. Mungu waga anamtoa kwanza, anampeleka Midian, anampeleka wapi? Alafu anamrudisha akiwa Musa mwingine. Unajua ukiwa Misri hata unaotaka kuwasaidia hawakukubali. Hebu naomba unipungie mkono. No, Kasome kanuni ya Musa. Uwezi hata unaotaka kuwasaidia wenyewe. Wanasema nina mzigo na nyinyi. Wanasema nani aliyekuweka kuwa mwamuzi juu yetu? Ila ukirudi kutoka huko ulikotoka na neema, neno lako linasikika, wapo tayari kwenda nayo. Kwa hiyo toka wewe kwanza. Naomba unipungie mkono kama umenisikia. Usivunje nyumba ambayo upo ndani yake. Unaweza ukafanikiwa kuivunja ila utakufa. Samsoni alifanikiwa kuvunja. Kwa ndio maana cha msingi wewe kwanza. Mwambie jirani yako, mimi kwanza. Mimi kwanza. Kwa upambane na wewe kwanza, uvuke kwenye vile vizuizi unavyoviona ambavyo unaviona kwenye familia, uvuke. Ukishavuka unaweza kuwasaidia wengine kufanyaje? Kuvuka. Okay, naomba turudi darasani. Kwa hiyo ombi la kwanza la Jumatano ni hilo. Tukupa ombi la Ijumaa na ombi la Jumamosi. Tafadhali fungua pamoja nami kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Pili mlango wa 20. Naomba unisikilize sana leo tafadhali. Naomba unisikilize sana leo. Wafalme wa Pili mlango wa 20 mstari wa 12 mpaka wa 19. Wafalme wa Pili mlango wa 20, 12 mpaka 19. Na kuomba sana nisikilize, na kuomba sana, na kuomba sana. Pengine leo nitazungumza vitu vigumu zaidi, kwa hiyo unahitaji utulivu wako. Ni rahisi ukafikiri umenisikia lakini ukawa hujanisikia. Kwa nikuombe nisikilize. Amen. Wakati huo Merodaki Baladani mwana wa Baladani mfalme wa Babeli alipeleka barua na zawadi kwa Hezekia, kwa maana alipata habari kwamba ameugua. Alipeleka barua na zawadi za pongezi kwa Hezekia, kumpa hongera kwa kupona, maana ulikuwa mgonjwa. Hezekia akawasikiliza, akawaonyesha nyumba yake yote na vitu vyake vya thamani, fedha na dhahabu na manukato na maramu ya thamani, na nyumba yenye silaha zake na vitu vyote vilivyoonekana katika hazina zake. Wala hapakuwa na kitu asichowaonyesha Hezekia katika nyumba yake wala katika ufalme wake. Ndipo Isaya nabii akamwendea mfalme Hezekia akamwambia, wasemaje watu hawa? Nao wametoka wapi kuja kwako? Hezekia akasema, wametoka katika nchi iliyo mbali, yani Babeli. Ndipo akasema, wameona nini nyumbani mwako? Hezekia akajibu, vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu wameviona, hapana kitu nisichowaonyesha katika hazina zangu. Isaya akamwambia Hezekia, basi lisikie neno la Bwana, lisikie neno la Bwana. Angalia, siku zinakuja, sio leo. Angalia, siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli, hakitasalia kitu, asema Bwana. Na baadhi ya wanao, nataka uone hilo neno vizuri, na baadhi ya wanao watokao kwako. Kwenye tafsiri nyingine wanasema watakaozaliwa na wewe, watakaotoka kwenye viuno vyako, na baadhi ya wanao watokao kwako utakaowazaa watachukuliwa mbali, nao watakuwa matoashi. Tafsiri ya toashi ni asiye na uwezo wa kuzalisha. Watakuwa matoashi jumbani mwake mfalme wa Babeli. Ndipo Hezekia akamwambia Isaya, huu mstari huwaga unaniumiza kila nikiusoma. Ndipo Hezekia akamwambia Isaya, neno la Bwana ulilonena ni jema, neno ulilonena ni zuri. Tena kama sivyo, tena akasema sivyo, iwapo amani Na kweli katika siku zangu. Kama mimi hicho unachosema hakitanigusa, kinawagusa watoto wangu, kinagusa uzao wangu baada ya mimi, Mungu afanye anachojisikia. Kitabu cha Danieli mlango wa 9 mstari wa 16, 17, 18, 19. Daniel 9 16 mpaka 19. Daniel 9. E Bwana, Daniel 9 16 mpaka 19. E Bwana, sawasawa na haki yako yote. Ni maombi ya Danieli ya toba ya muda mrefu, akiwa anajiombolezea yeye na kuombolezea Yerusalemu. Anasema, E Bwana, sawasawa na haki yako yote, na kusihi hasira yako na ghadhabu yako zigeuzwe na kuuacha mji wako Yerusalemu, mlima wako mtakatifu. Maana kwa ghadhabu, kwa sababu ya dhambi zetu na maovu ya baba zetu, Yerusalemu na watu wake wamepata kulaumiwa na watu wote wanaotuzunguka. Yerusalemu imepata kulaumiwa na watu wote wanaotuzunguka. Basi sasa, e Mungu wetu, yasikie maombi ya mtumishi wako na dua zake, ukaangaze uso wako juu ya patakatifu pako palipo ukiwa kwa ajili ya Bwana. E Mungu wangu, tega sikio lako ukasikie, fumbua macho yako ukatizame ukiwa wetu na mji ule ulioitwa kwa jina lako. Maana hatukutolei maombi yetu kwa sababu ya haki yetu, lakini kwa sababu ya rehema zako nyingi. E Bwana usikie, E Bwana usamehe, E Bwana usikilize, ukatende, usikawie, kwa ajili yako wewe, E Mungu wangu, kwa sababu mji wako na watu wako, kwa sababu mji wako na watu wako wanaitwa kwa jina lako. Ayubu 32. Ayubu 32. Ayubu 32. Naam, uwezo wa mikono yao utafaa nini? Bidii ya mikono yao itafaa nini? Watu ambao nguvu zao zimekoma. Uwezo wa mikono yao utafaa nini? Bidii ya mikono yao itafaa nini? Watu ambao nguvu zao zimekoma. Wengi tunamfahamu Hezekia, si ndio? Wangapi wanakumbuka stori yake? Aliyeugua kensa akageukia ukuta akaomba Mungu akamponya. Tunakumbuka? Na Mungu akamwongezea miaka mingapi? 15. Neno la kwanza ambalo lilikuja kwa Hezekia lilikuwa linasema hivi: tengeneza mambo ya nyumbani mwako, maana utakufa wala hautaishi. Ndio neno la kwanza, wale wanaokumbuka neno la unabii ambalo Isaya alikuja nalo. Kwa hiyo Hezekia aliongezewa muda ili atengeneze mambo ya nyumbani mwake. I'm so sorry to say this. Nisamehe kwa kusema hivi, ni afadhali asingepona. Kwa sababu baada ya kupona aliharibu zaidi. Biblia inatuambia akapata wageni kutoka wapi? Babeli. Akawaonyesha kila kitu alichokuwa nacho. Baada ya kuwaonyesha, Isaya anakuja anamuuliza wameona nini? Anasema kila kitu. Alafu anasema sikia neno la Bwana, siku zinakuja ambazo watarudi, watabomoa mji, watachukua kila kitu unachokiona, na kibaya watawachukua watoto wako uliowazaa, wenye elimu, wenye ufahamu, wenye neema, wataenda kuijenga Babeli wakati Yerusalemu inachakaa.
Hili neno alikuwa jepesi. Nilitegemea Hezekia apige ukunga aseme Mungu rehemu, lakini akasema kiwepesi, kama mimi nitaondoka kwa amani, kama hicho unachosema akinigusi mimi sina shida, acha Mungu afanye anachojisikia. Sasa angalia madhara ya hichi cha Hezekia yalikuja kutokea kwa wakina Daniel, watu wenye nguvu, wenye hekima. Daniel, wale vijana, mfalme wa Babeli anasema tuletee vijana wasio na mawaa, vijana wa kifalme ambao wana uwezo wa kufikiri, wana uwezo wa kuumba ndoto, tuletee, wageuze wawe matoashi, waishi kwenye jumba la mfalme, lakini nguvu zao zisiwasaidie wao, zisaidie Babeli. Okay, ngoja niende hivi, ngoja niende hivi, ngoja niseme mambo machache tu sasa hivi, ngoja niseme mambo machache sasa hivi. Jambo la kwanza nalohitaji kusema ni hili hapa. Daniel alikuwa na nguvu kubwa ndani yake na neema kubwa. Alikuwa na nguvu kubwa ndani yake na neema kubwa. Kumbuka kule tulikotoka jana, watu watatu aliyezuiliwa asiende na alichobeba. Daniel alikuwa na nguvu kubwa ndani yake na neema kubwa. Alikuwa na hekima na kiu ya kujenga taifa. Lakini cheki ndoto zake, nguvu yake, malengo yake vilivurugwa na jana ya mzazi wake. Naomba niende taratibu. Alikuwa na hekima. Wow. Mfalme wa Babeli akimsikiliza anasema, tupate wapi mtu kama huyu? Anajua ndoto. Alikuwa na nguvu kubwa, alikuwa na hekima, lakini maisha yake yalivurugwa na jana ya wazazi wake. Akajikuta anatumia nguvu alionayo, hekima alionayo kujenga Babeli wakati Yerusalemu inachakaa. Akajikuta anatumia nguvu, hekima alionayo kujenga Yerusalemu, kujenga Babeli wakati Yerusalemu inachakaa. Ni bahati mbaya ya kwamba Daniel alizaliwa wakati ambao tayari kuna zuio. Ni bahati mbaya. Alizaliwa wakati ambao hapewi neema, hapewi nafasi ya kutumia uwezo wake kwa faida yake. Alizaliwa wakati ambao lazima awe Babeli, lazima atumie uwezo wake kuijenga Babeli. Unamuona akipambana, unamuona akiwa muombaji, unaona akiwa na kitu cha Mungu, lakini tafuta maisha yake, ana nini mkononi anachoweza kuonyesha kwa sababu ya juhudi na nguvu aliyotumia. Tafuta. Ni muombaji, maandiko anasema alikuwa anaomba, prayer warrior, mwenye hekima ambaye amekaa kwenye nafasi za wafalme watatu. Maandiko anasema Nebukadreza alimpa nafasi kwenye ufalme, Belshaza mwanae alimpa nafasi kwenye ufalme, Dario alimpa nafasi kwenye ufalme. Manake amekuwa waziri kwenye vipindi vya wafalme watatu, lakini hana chochote kwenye mkono wake anachoweza kurudi nacho Yerusalemu. Hana. Hekima na nguvu na maarifa aliyokuwa nayo vilitumika kuwabeba wengine wakati yeye anakufa. Nini kilitokea? Zuio kwenye lango la uzao. Cheki, hakunyang'anywa juhudi, alinyang'anywa matokeo. Alikuwa na juhudi ya kufanya kazi, juhudi ya kuomba, lakini muulize matokeo ya juhudi yako yako wapi? Huwezi kuyaona. Shida iko wapi? Kuna Hezekia aliyekosea akaweka zuio kwenye lango. Hamjazuiliwa kuzaliwa mkiwa bora, ila mnazuiliwa kuwa bora katika maisha yenu. Nipungie mkono kama umenisikia. Yaani mnazaliwa mkiwa na nguvu, ila mnaishi mkiwa dhaifu. Wakati mwingine hata wewe mwenyewe ukijiangalia unasema huyu sio mimi, huyu sio mimi, kwa ninavyojisikia huku ndani sio mimi.
Nisikilize, huwezi kuijenga Babel ukawa na matokeo. Na shetani hana shida kama unajenga, ila ana shida unajenga wapi. Naomba nirudie tena, shetani hana shida kama unafanyaje? Unajenga. Unajenga wapi? Okay, ngoja niseme jambo la pili. Niseme jambo la pili. And then nirudi kule niseme mambo machache, nikupe prayer point. Kama tutapata nafasi ya kuomba leo, tupate nafasi ya kuomba. Jambo la pili. Jambo la pili. Kuna wakati kwa sababu ya zuio, nguvu zako na bidii zako vinatumika kutengeneza njia ya wengine wakati wewe unakufa. Kuna wakati kwa sababu ya zuio, nguvu zako na bidii zako vinatumika kutengeneza njia ya wengine wakati wewe unakufa. Watu wakisimulia ulivyowasaidia, watu wakisimulia ulivyowabeba, watu wakisimulia ulivyowavusha, alafu ukijiangalia wewe unashangaa, hicho ninachosikia huko nje ni mimi au kuna mtu mwingine? Kwa hiyo mikono yako, bidii yako vimetumika kuwabeba wengine na kuwavusha, lakini ukijitafuta wewe kwenye hatua hujioni. Mwambie mwenzako karibu tena darasani. Mwambie na mwingine karibu tena darasani. Na ubaya ni kwamba kadiri unavyosogelea ndoto, kadiri unavyosogelea uwezo ulionao kwenye matokeo, ndio vita huwa inanyanyuka ambayo hujui chanzo chake ni nini. Kadiri unavyosogelea ndoto, kadiri unavyosogelea hatua zako, vita huwa inanyanyuka ambayo ukiulizwa imetokea wapi huwezi kueleza. Na bahati mbaya pia, ukiwa kwenye zuio hili, hali yako ya kimaamuzi inafungwa. Hali yako ya kimaamuzi inafungwa. Ukiwa kwenye zuio, hali yako ya kimaamuzi inafungwa. Kiwango ambacho watu wanaweza wakakuona kama uliyechanganyikiwa, huwezi kujieleza. Lakini unapata shida, inawezekanaje huyu wa kiwango hichi? Nilipata nafasi ya kwenda kwenye familia moja, dada mtu aliniomba akasema, mwalimu, naomba uje nyumbani, please njoo nyumbani. Kaka yake ni daktari wa upasuaji, daktari wa upasuaji. Yaani operation nyingi zinazotembea kwenye ule mkoa lazima huyo kaka awepo. Pambana mnavopambana, mtamuokota mnakomuokota, mtamleta. Dada mtu akanipeleka akanionyesha, akasema daktari bingwa wa upasuaji analala hapa. Akili yangu ilikataa. Alinionyesha chumba anacholala, ni kitanda kilichowekewa nguo, hakina godoro. Nikamuuliza kwa nini, akasema ni mvutaji mzuri wa sigara, kwa ni godoro la pili linaungua, yeye anavuta, akijisahau anaweka hiyo sigara kwenye godoro. Kwa hiyo mpaka tumeogopa atakuja kuungulia ndani. Kwa tumekubaliana tusimwekee tena godoro. Anasema ni mnywaji mzuri, nimekutana naye, ni mnywaji. Huwaga wanaenda kumuokota huko, wanamleta na atafanya upasuaji akiwa chakari na utafaulu. Akitoka anayumba, atatafuta keivanti nyingine, ataongeza, ataendelea na maisha. Hajaoa, hana watoto.
Ana miaka yake inasoma 49. Hajaweza kununua chochote. Dada mtu anakuambia mshahara ukiingia kuna baa kabisa wanajuaga. Kwa hiyo anaendaga anakunywa, alafu mshahara ukiingia anauingiza kwenye hiyo baa. Ukiisha wanamwambia umeisha, hajui hata kama umeisha atarudi tena. Lakini anakuambia uwezo wake unatutisha. Ni mtu aliyeanza tangu chini akiwa anafanya vizuri darasani. Nilipokuwa naongea na yule kaka aliniambia maneno matatu. Aliniambia, ninatamani Mungu aniondoe kwenye maisha haya, kwa sababu kila anayeniona hazubutu kueleza juu yangu, nimekuwa aibu. I'm trying, nimejaribu kuacha. Mwalimu, nimeenda sober house wanisaidie, nimekaa miezi mitatu, nimerudi, nikijitahidi sana, ile roho inatokea wakati ambao sielewi. Lakini ana uwezo, ana neema. Uwezo wa kimaamuzi umefungwa, hana maamuzi yake, hajui kesho yake. Angalia kitu nguvu za giza zilichofanya, hazikumzuia kazi, ziliruhusu apate. Hazikumzuia kusoma, zilimruhusu asome. Hazikumzuia kufanya kazi, zimemruhusu afanye. Lakini tafuta matokeo kwenye maisha yake. Analipwa, he have money, lakini tafuta. Anakuambia madaktari wengine, na anafundisha, anakuambia madaktari wengine nimewafundisha wana maisha, why not me? Dada mtu ndo alikuwa amebeba huo mzigo, analia, haelewi anaombaje, ameshaomba Mungu tuachie basi huyu. Sijajua kama kuna watu humu darasani. Cheki uwezo wenu kwenye familia, unawasaidia ninyi au unawasaidia wengine wakati ninyi mnakufa? Cheki uwezo wenu. Kumbuka kule tulikotoka. Kukiwa na zuio, hamzuiliwi kuwa na juhudi, mnazuiliwa kuwa na matokeo. Kwa mnaweza mkawa na juhudi za kutosha za kufanya kitu, tafuteni matokeo yake. Hello? Hello? Kuna watu humu ndani? Kuna watu humu ndani? Kuna watu humu ndani? Wakati mwingine kukiwa na zuio, ukiingia kwenye maombi ya kupambana sana, ni kama mpenyo unafunguka. Yaani ukiingia kwenye maombi yale ya kupambana sana, ukaamua mwezi huu naomba, mwaka huu naomba, ninapambana, ni kama mlango unafanyagaje, unafunguka. Ila unavyokujaga kujifunga ndio inatisha. Kwa sababu zile nguvu za giza huwa zinaweza kukuruhusu upenye ili utulie, kwa sababu kadiri unavyopambana unazivuruga. Kwa hiyo kuna wakati zinaweza kukuruhusu uone kama njia, alafu ikijifunga mara ya pili inajifunga vibaya kuliko mwanzoni. Unaweza ukaombewa kiwango ambacho ukatoa ushuhuda. Naomba unipungie mkono. Hey, kwenye maombi ya mfungo wa mwaka jana ya Januari nilimuona Bwana akitembea, sawa. Nikaona na mpenyo, sawa. Nilisikia nguvu za Mungu, sawa. Elezea kama hicho ulichokutana nacho kiliendelea au kilikoma njiani. Kwa kadiri unavyoomba, kuna wakati ambao adui anaweza akaamua kuichenga akili yako na kuruhusu uone njia iliyo wazi ili nafsi yako irizike, itulie, usiendelee kuomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Kuna watu humu ndani, kuna watu humu ndani. Ukitaka kuelewa wewe una zuio, cheki spidi yako ya kufanya mambo kwa wakati. Cheki spidi. Jana tulizungumza kidogo juu ya muda, lakini cheki spidi ya kufanya mambo kwa wakati. Chekini mnafanyaga vitu, unaweza ukaijumlisha pamoja kwenye familia, mnafanya vitu kwa wakati gani? Chekini spidi ya kufanya mambo kwa wakati. Uwezo wenu wa kufanya mambo upoje? Naomba unisikilize. Shetani hatawazuia kupanga, atawazuia kutekeleza. Kuna mtu amenisikia nilichosema? Shetani hajawahi kupambana na mipango. Hebu naomba unipungie mikono kama unanisikia. Huwa anapambana na utekelezaji. Wangapi wanakumbuka stori ya mwanamke aliyekuwa na mtoto tumboni kwenye kitabu cha Ufunuo? Na maandiko yanasema wakati wa kujifungua joka likawepo hapo ili limle mtoto. Wangapi wanakumbuka hiyo story? Kwa hiyo shetani huwa anatokea vitu vinapoanza kuzaliwa, mipango inapoanza kuingia kwenye utekelezaji, ndio kuzimu inanyanyuka. Nisikilize tena, shetani hajawahi kukuzuia kupanga. Hajawahi. Anaweza akakuruhusu. Ndio maana una notebook za kila mwaka. Wangapi wana mipango ya mwaka 2024? Nipungie mkono. Wangapi wameiandika? Nipungie mkono. Tuliwahi kukufundisha kwenye hii madhabahu, kama una mipango na hujawahi kuiandika, hujawahi kupanga, naomba unipungie mikono. Kwa hiyo kama una mpango ulionao kichwani, haupo kwenye notebook, haujawahi kuandika, hujawahi kupanga. Habakuki aliambiwa andika hii ndoto chini, write down this vision. Hata kama itachelewa isubiri, maana itakuja, lakini andika chini. Kwa hiyo kama una mipango unayofikiri kichwani, huna notebook, mwambie jirani yako hujawahi kupanga. Kwa shetani wakati mwingine hana shida na mipango, ndio maana notebook zako hazipotei. Wangapi ambao wanapotezaga notebook? Zipo, zinaishi. Notebook ya 2021 ipo, mbinguni ni karibu. Ya 2022, ya 2023 wala hana shida na ya 2024. Siku ukianza kutekeleza ndio unaona vita. Ndio maana hakuna wachawi wanaologa ramani. Guse jirani yako, mwambie hakuna mchawi anayeloga ramani ya nyumba. Yaani hata ukiwa na ramani ya gorofa, wachawi hawaji. Siku ukipeleka material site ndio huwa wanatokea. Kwa nini? Ramani ni mpango, utekelezaji unapoanza ndio kuzimu inashtuka. Kwa cheki spidi yako ya kutekeleza mambo. Huwa mnaweza kubanwa mahali pamoja wote kama familia, wote mkawa wapangaji wazuri, mkazuiliwa kwenye kutekeleza, mkawa wazuri kwenye kupanga. Inapofika muda wa kutekeleza, vita isiyojulikana ilikotokea ikainuka. Hello? Hello? Kuna watu humu ndani tena? Niseme mambo mawili ya mwisho and then nikupe prayer point tuombe. Niseme mambo mawili ya mwisho. Neno la Hezekia, neno la Hezekia au kosa la Hezekia lilivuruga nguvu na uwezo na kibali cha uzao wake cha kumiliki na kutawala. Lile neno tu, Mungu afanye anavyojisikia, lilivuruga nguvu na uwezo na kibali cha kumiliki na kutawala. Lile neno lilivuruga nguvu na uwezo na kibali cha kumiliki na kutawala, likatengeneza watu walio tayari kutawaliwa na kutumikishwa. Lile neno lilivuruga nguvu, lilivuruga uwezo, lilivuruga kibali cha kumiliki na kutawala, likatengeneza watu walio tayari kumilikiwa na kutawaliwa, ambao they are ready, wapo tayari kufanya kazi, wapo tayari kupambana, lakini sio kwa faida yao, kwa faida ya wengine. Jambo la pili nahitaji kusema, jambo la pili nalohitaji kusema hapa, and then niseme jambo moja hapa, nikupe prayer point, watumishi watupeleke kwenye maombi kwa dakika chache tu. Jambo la pili, lilivuruga urithi wa vizazi. Lile neno lilivuruga urithi wa vizazi na kugeuza vizazi vinavyokuja viishi bila uelekeo. Lilivuruga urithi wa vizazi na kugeuza vizazi vinavyokuja viishi bila uelekeo. Isaya anamwambia kuna vitu baba zako waliweka urithi, walikuachia kama urithi. Kuna vitu waliokutangulia walivitengeneza, vitachukuliwa vyote na watoto wako watachukuliwa. Kwa hiyo manake urithi unabadilika kutoka kwenye kuwa urithi wa kifalme kuwa urithi wa kitumwa. Si kama naenda spidi. Urithi ulibadilika kutoka kuwa urithi wa kifalme kuwa urithi wa kitumwa. Manake nini? Watu walioiona nyumba ya baba yake Hezekia waliona kama mahali pa kutamanika, mahali pa kufurahisha, lakini kwenye nyakati za Hezekia ile nyumba ikageuka mahali pa ukiwa, mahali pa mahame. Kwa urithi ulivurugwa. Okay, ngoja niende hivi itakusaidia. Inawezekana tumezaliwa kwenye familia ambazo mwanzoni zilikuwa na urithi wa kifalme, zilikuwa na urithi wa kibiashara, zilikuwa na urithi wa kiuongozi, lakini akatokea mtu mmoja kwenye lango akaamua kufanya kosa ambalo lilizima njia ya urithi isiendelee kuwa ya ufalme, isiendelee kuwa ya kibiashara, tugeuke watumwa ambao hatuna uelekeo. Na ndio maana wewe kuna vitu unasikia kabisa kufanya kwa sababu vipo kwenye njia ya kwenu. Yani huku rohoni unasikia kabisa mimi ni mfanya biashara, unatamani kuanza biashara, you see the way so clear, njia ipo wazi, lakini urithi umeshageuzwa. Kwa hiyo huzuiliwi kufanya kilichopo kwenye urithi, ila unazuiliwa kupokea matokeo ya kile kilichopo kwenye urithi. No, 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 no. Okay, ngoja niende hivi. Daniel hakuzuiliwa kuwa kiongozi kwa sababu ni kitu ambacho kipo. Ukinieka na fiti, yani vyovyote unaponieka na fiti, lakini kupata matokeo yaliyopo kwenye urithi ndio nimezuiliwa. Kwa hiyo kukiwa na zuio kwenye hilo lango, hamzuiliwi kufanya vitu vilivyopo kwenye agano la urithi, ila mnazuiliwa kupata matokeo yanayotokana na kile mnachofanya kwenye hilo agano la urithi. Hamzuiliwi kusoma, kwa sababu kwenye familia yenu kusoma ni kitu cha kawaida, ndi kitu kipo kwenye damu yenu. Hujawahi kusikia watu wanasema hii ni familia ya wasomi? Naomba unipungie mkono. Hii ni familia ya wasomi. Manake huyu tunayemuona sasa hivi ana degree, ana masters, ana PhD, hajaanza yeye, babu yake na soma. Okay, swali la kujiuliza, kama ni familia ya wasomi, je, wamepata matokeo ya namna gani kulingana na kile kilichorithishwa kwenye damu yao? Hii ni familia ya wakulima, hauzuiliwi kulima. Ukienda shambani utalima, ukienda wapi utalima. Kila wazo linalokuja sasa ni kitu kipo kwenye agano la urithi, utakisikia moyoni kukifanya, utasikia kutafuta mashamba, utalima. Mvua hazitazuiliwa, zitanyesha. Hutazuiliwa kupata mtaji, utapata. Tafuta matokeo. Tulikuwa tunaongea na dada mmoja akanatuambia kitu kigumu kidogo. Alilima nyanya, Okay, kwao agano lilopo ni la kilimo, kwa kalima nyanya zikatoka. Unajua anapiga picha, anatutumia anavyomshukuru Bwana kwamba Mungu ametenda. Nyanya zikatoka, zikatoka na kutoka. Wakati analima kreti ya nyanya ilikuwa 70,000. Kwa akajitia moyo, mwezi unaoenda ulikuwa ni wa sikukuu, nikizivuna. Unajua mpaka unapigia mahesabu kwamba nyakati za kuvuna zilipofika tu kreti ikawa 4,200. Yaani hata yeye mwenyewe hataki kuzichuma huko shambani. Tukajaribu kumtia moyo, amekopa, amewekeza, tukamtia moyo, tukaomba naye, Mungu msaidie. Sisi hatukuelewa kuna zuio kwenye urithi. Tukamwambia rudi kilimo, rudi dada, una neema, mikono hii ukilima vinatoka, lima. Akaenda akalima matikiti, lima yakatoka. Mwalimu, niliona matikiti yametoka, niliona. Siku chache kabla ya kuvuna, ameshapata wateja wa kwenda kuvuna. Mvua ikanyesha huko ilikonyesha, hatujuagi. Yaani mimi nilikuwa natafuta mahusiano sikuwahi kupataga mpaka Mungu aliponirudisha darasani. Mvua ikanyesha huko ilikonyesha, ikashuka na udongo ukafukia lile shamba na matikiti. Yaani udongo uliosawazisha lile shamba, ukitaka matikiti lazima uchimbe kama viazi. Nakumbuka alinipigia sana, naomba nije nyumbani. Hawezi kuongea. Swali alikuwa anauliza, kwa nini Mungu ananitendea haya? Nikamsikiliza Mungu. Mungu ninayemfahamu. Kwa tukasikia moyoni tuende nyumbani kwake kwenda kuomba. So, kuna mahusiano gani kati ya kwenda kuomba nyumbani na kilimo cha matikiti? No. Nataka tu uanze na wewe, si ndio? Lakini tulisikia pressure ya kwenda nyumbani kwake. Kwa tukaenda nyumbani kwake. Kijiji. Niliwabeba marafiki zangu, nilikuwa niko hoi. Tukaenda nyumbani, tukafika kama saa 5:30 usiku. Tulikubaliana tuwe na kamkesha. Kwa tukaanza maombi. Kweli mimi nilikuwa nimelala kwenye kochi. Yaani ni ile nimechoka kiwango ambacho siwezi kuomba, ila wenzangu walikuwa na nguvu ya kusukuma maombi. Kwa nilikuwa nawapa agenda, wanasukuma, nawapa agenda, wanasukuma, nawapa agenda, wanasukuma. Kwenye saa 8:30 usiku, mmoja akaja kuniamsha, mmoja ya watumishi tulioenda nao. Akaniambia, mwalimu, kuna kitu naona nje ambacho sio cha kawaida. Nikamuuliza kitu gani? Huyu dada ameokoka muda mrefu, ananena kwa lugha, ni muombaji mzuri, anampenda Mungu, sio fungu la kumi, sio sadaka. Jana nilikwambia hivyo vitu. Anatoa, anajitoa kwa Bwana. Kwa hiyo mwenzangu ananiambia kuna kitu naona nje. Nikamuuliza nini? Akasema naona nyoka anakazana kuingia ndani. Nikamuuliza ni maono? Akasema no mwalimu, I see real. Kwa tukanyanyuka tulipokuwa tumekaa, tukafungua mlango. It's real. Tunamkuta nyoka anatembea kwenye tiles, anakazana kufungua mlango aingie ndani. Saa 8 ni kwenye eneo lenye baridi ambalo unajiuliza huyu nyoka anatembeaje kwenye baridi. Nikamwambia wenzangu tumuue. Wakati wanataka kumpiga, yule binti akalipuka mapepo. Mapepo yanasema hivi, sisi ni bibi yake, hawezi kuwa zaidi ya tunavyotaka huku kwetu. Sikiliza hiyo sentensi, hawezi kuwa zaidi. Lakini hawajazuiwa kulima. Hello? Tazame jirani yako, muulize wewe ni wewe. Muulize tu kwa upendo. Mwalimu anakuuliza wewe ni wewe? Are you sure wewe ni wewe? No. Ukipata nafasi ya kukutana na Gideon ndio anaweza akakueleza vizuri. Unamkumbuka Gideon? Kwenye familia ndio alikuwa anaonekana kama tajiri, usisahau, kwa sababu wa Midian walikuwa wanakusanya ngano yote shambani. Walikuwa wanakusanyia ngano wapi? Shambani. Gideon ndo alikuwa na akili ya kuiba na kupepeta na kwenda kuficha.
Nisikilize, kukiwa na zuio, kuna wakati kiwango chako cha maisha kinaweza kukuonyesha wewe ndio kila kitu kwenye familia, ukajiona wewe ni bora, lakini mbingu zinapokuangalia zinasema kuna kiwango hujafika, kwa sababu kipimo cha mafanikio yetu sio wanaotuzunguka. Maandiko yanasema tukue tufike kimo cha Kristo, tukue tufike kimo cha Kristo. Kuna kimo cha Kristo, kuna kipimo cha Kristo kwenye kila eneo tunalofanya. Ni makosa sana kujipimia mafanikio yako na wanaokuzunguka. Ni makosa sana. Kwa Gideon alikuwa anajipimia mafanikio yake na familia yake. Anaona mbona nipo sawa. Siku malaika anapokuja, neno la kwanza anasema Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon anasema kama Bwana yuko pamoja na sisi, yako wapi matendo makuu waliotuhadisia baba zetu? Alafu anaambiwa kilichokukwamisha sio Mungu, kilichokukwamisha ni baba yako. Hebu naomba unipungie mkono kama umenisikia. No, no, no. Go and read again. Gideon, wewe unatakiwa kuwa mfalme kwenye hii nchi. You have the grace, una hiyo neema, lakini madhabahu ya baba yako haina shida na wewe ukiwa na bidii, haina shida na wewe ukiwa na ngano, unaweza ukaruhusiwa kuwa na chakula na mavazi. Haina shida na wewe ukiwa na hivyo vitu, ina shida na wewe ukiwa mfalme kwenye nchi. Gideon, kama unataka kutoka, kaiangushe madhabahu ya nyumba ya baba yako, iweke chini. Ikishaangushwa, hata baba yako atakuwa upande wako, hata wanaokuzunguka watakuwa upande wako. Halafu tutaona uzuri wa ulichobeba, tutaona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Tunakuombea kwenye hii madhabahu, hata kama agano la urithi linafanya kazi kwako, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyiza afanye agano la uzima kwenye maisha yako, kinyume na agano la mauti, katika jina la Yesu. Tuna watu tunawahitaji kwenye Tanzania wamekaa hapa hawajielewi, lakini tuna watu ambao wangepewa nafasi ya walichobeba kutembea na kuonekana, Tanzania isingebaki jinsi ilivyo, familia zao zisingebaki jinsi zilivyo. The potential person, watu muhimu ambao mizimu imewaweka chini kwa sababu tu ya vitu vilivyopita kwenye hilo lango. Hata wao wenyewe hawajui kwa nini wanachopitia wanapitia. They don't know. They are praying, wanaomba. They are fasting, wanafunga, wanatoa kwa Bwana sadaka, na bado rotation ya maisha ni yale yale. Mahali wengine walipokwamia na wao wanaona wakikwama hapo. Mahali wengine walipozuiliwa na wao wanaona wakizuiliwa hapo. It's time to break. Ni muda wa kuvunja na kutoka. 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 Hatutafia mahali wengine walipofia. Hatutakwamia mahali wengine walipokwamia. Hatutazuiliwa mahali wengine walipozuiliwa. Ingalipo neema ya Kristo inayonena mema juu yetu. Let the grace upon you. Iache hiyo neema ije juu yako, ije juu yako, ije juu yako, ije juu yako. Yesu alimwambia Petro na kuombea ili utakapoimarika uwaimarishe na ndugu zako. Inawezekana wengine wote wamekwama, ila Petro unayo maombi ya Yesu, wewe hautakwama. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda. Sio kwamba malango ya kuzimu hayatashindana, lakini hayatalishinda. Sio kwamba hayatapigana, lakini hayatalishinda. Tunakuombea kwenye hii madhabahu. Tunajua kwenu kuna mizimu na mapepo. Sijasema havitapambana, vitapambana, lakini havitashinda. Vitapambana, lakini havitakuzuia. Vitapambana, lakini havitakuweka chini. Vitapambana. Mungu aliyemsaidia Ibrahim asifie mahali Tera alipofia, asifie mahali Tera alipofia. Ile neema iliyomtoa Ibrahim kwenye nyumba ya baba yake, kwenye watu wake, na ije juu yako katika jina la Yesu, na ije juu yako katika jina la Yesu, na ije juu yako katika jina la Yesu. Kama Ibrahim hakufia Harani, na mimi nakuambia kwa neno la Bwana, hautafia hapo kwenye huo mstari uliochorwa, hautafia hapo kwenye hiyo mipaka iliyowekwa, hautafia hapo, maana Yesu Kristo ni mjumbe wa Agano Jipya. Inawezekana kuna maagano, lakini tunajua agano moja la uhai la kutuvusha mahali tulipo na kwenda hatua nyingine. Ninazungumza na mtu mmoja hapa. Inawezekana umeona wote hawana ndoa kwenye hiyo familia. Inawezekana umeona wote hakuna anayeshika kikashikika. Acha mbingu ziingilie kati, acha mbingu ziingilie kati. Zilizomsaidia Gideon asifie mahali mzee Yoash anafia, zikusaidie na wewe, zikusaidie na wewe, zikusaidie na wewe. Tunatamka kwenye hii madhabahu ya kwamba mwaka 2024 ni mwanzo wa miaka kwako, ni mwanzo wa miaka kwenye maisha yako, ni mwanzo wa miaka, ni mwanzo wa miaka, ni mwanzo wa miaka.
Yes. Yes. Ndio Bwana.
Makora maseke reposha.
Jesus. Yes.
Sijui umekuwa na vita iliyodumu miaka mingapi. You are fighting.
Yes, Lord.
Rapokoria masiki.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Sijui, lakini nachojua tunaye Mungu anayetuasia yaliyo mema.
Jesus.
Hajawahi kunyamaza tunapomwita. Yeye sio mtu hata aseme uongo, mwanadamu hata ajute. Anaposema ana uhakika wa kufanya.
Yes.
Yeye analituma neno lake lipate kutuponya.
Ndio. Ndio.
Rapokoria masiki ramondoria masaki.
Jesus. Jesus.
Hatufii mahali wengine walipofia.
Yes.
Let that grace upon us.
Yes.
Iache hiyo neema juu yetu.
Yes.
Kama Mungu alimsaidia Rahabu aliyekuwa ametelekezwa na kujikataa na kila kitu kilikuwa kimefika mwisho, Yeriko ikavunjwa ili atoke.
Yes. Ndio. Yes.
Rapokoriama, Yeriko ikavunjwa. Hawakuchukua kitu kingine Yeriko, walimchukua Rahabu peke yake, kwa sababu tumbo lake lilikuwa limebeba wafalme na miungu ilijua mahali pa kumficha na mahali pa kumweka. Lakini Mungu anayekusudia yaliyo mema hakuruhusu Yeriko izike kile Rahabu alichobeba, hakuruhusu Yeriko. Na Rahabu anapotoka anasema, nihakikishieni mimi na nyumba ya baba yangu tutakuwa salama. Kupona kwa Rahabu ni kupona kwa familia yao. Kupona kwa Rahabu ni kupona kwa ukoo wao. Hey, hata kama miungu imekuvuruga jana, acha neema ya Kristo ikujilie leo, irejeshe miaka, irejeshe nyakati, irejeshe, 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 irejeshe.
Yes. Jesus, Jesus.
Simama kwa miguu yako. Makoriamasi. Ninaisikia nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida. Simama tu. Simama tu. Rapokorimosiki. Ramando. Nataka uombe. Nataka uombe. Mwambie Bwana, niko hapa jinsi nilivyo. Mwambie, usipokuja kunisaidia, nani wa kunisaidia? Usipokuja kunivusha, nani wa kunivusha?
Jesus.
Atakapoelekea maombi yake aliyemkiwa, asidharau maombi yao atakapoelekea. Praise, nitegemea muwe mmefika watumishi wa Mungu. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Rapokorimosiki. Rindo rikando. Inua tu mikono yako. Mungu yuko hapa, yuko pamoja nasi. Jumatano Mungu anawatafuta leo kwa sababu adui wamesema tumewashinda, tumewaweza. Kwa sababu adui amesema. Tunatamani kuona wivu wa Mungu wetu juu yako. Wivu wake, wivu wake. Maandiko anasema ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya watu wake. Alipoona wivu kwa ajili ya watu wake. Alipoona. Tunataka kuona wivu wa Mungu juu yako. Na mstari uliowekwa ambao kwa kweli umeona uwezo.
Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali,
Inua mikono yako.
alinipenda wala hakujali
Inua tena mikono yako kwa Bwana.
Alinipenda wala hakujali udhaifu wangu,
Akanionyesha upendo,
akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine.
Inua tu mikono yako.
Halali wala hasinzii, hata leo hajawahi kunichoka.
Yes.
Hallelujah.
Grace, come on.
Yeah.
Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali,
Yes.
alinipenda wala hakujali udhaifu wangu,
Akanionyesha
akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine.
Yeye halali,
Huyu halali wala hasinzii, hata leo hajawahi kunichoka.
wala hasinzii, Kaka, mwambie tena, kuna yule
Aliyenipenda ajili ya mali,
si kwa reposha de
alinipenda wala hakujali
udhaifu